Ndugu mtazamaji na mda huu hapa ni Koboi TV, Skoloko nami hapa Parui Mapesa. Tunazidi kupiga story moja mbili tatu na wachezaji wa timu ya Ohio Columbus. Ya huenda kama mchezaji atajitambulisha wenyewe. Kijana, mambo ni aje?
Yeah, fresh mzima.
Ah, mzima kabisa. Wewe ungekaa sehemu hii hapo kwa sababu kutingizika tingizika inaweza kusumbua mitambo kule.
Okay, hamna shida, niambie basi.
Ya, vipi kwa mchezo wa leo umeonaje?
Ah, mchezo leo tumefungwa, japokuwa tumefungwa lakini tumecheza, tumejitahidi sana. Japokuwa tumefungwa, yeah, tumejitahidi sana.
Hivi unahisi kwa nyinyi kufungwa changamoto imekuwa yani imeanzia wapi kwa nyinyi? Yani kilichosababisha nyinyi kufungwa?
Hamna shida yoyote, akiwa tuzidia nguvu tu ndio maana tumefungwa. Ila game tucheza vizuri na wacheza vizuri, hakuwa fujo, hakuwa kugombana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ya.
Ya, ijapokuwa imewashinda nguvu, lakini hadi wafikie kwa chapa 7-0, nafikiri shida ilikuwa nini hasa?
Ya, nafikiri ilikuwa 6 sio 7, na tumefunga sababu ya mazoezi yetu sio mazuri kama mazoezi yao, ndio tumefungwa.
Sasa inawezekanaje nyinyi kuita mechi na wakati hamna mazoezi?
Ah ah. Sio kila mechi yote tunachukua serious. Ilikuwa mechi ya kirafiki. Tukawa tunajaribiana nguvu tu. Tukaona bado tulikuwa tunatafuta mapungufu yetu wapi.
Ungesogea kidogo.
Unasikia?
Yeah.
Ya, ndio maana tumepigwa hiyo mechi, lakini tunahakikisha tutatoa returu, tutajitahidi. Tuko vizuri.
Kwa hiyo tuseme timu yenu ina mechi za serious na mechi za mitaani.
No, hizi zilikuwa za mitaani, zilikuwa za kirafiki. Kuna za serious ndio zile za kuwekea pesa basi.
Oh, kwa hiyo timu yenu tuseme ina focus sana na timu na mechi za pesa.
Na mechi za pesa, yeah.
Kwa hiyo za urafiki yani mnaacha hata kama mpigwe 7 mnaacha tu.
Ah, kawaida mchezo hata za pesa tunaweza tukapiga swaba tu. Yote inawezekana. Ila tumezidiwa nguvu tukafungwa. Unasikia?
Mmeshinda nguvu mmefungwa.
Yeah.
Alafu tena kama sijakosea hapa nimekuta wachezaji wenu wako nje ya uwanja, yani hawakuchomoka hata kuchomoka. Shida ilikuwa nini hasa?
Ya, nadhani nikwambia ni hivi. Kuna vitu ambavyo havina sawa, ila hatuwezi kuzungumzia kwenye kamera. Lakini tumejitahidi sana tu, ndio hivyo tu. Kuna wazee wachezaji wa kucheza. Cha kwanza wame injury, wengine kama safiri, ndio hivyo.
Yeah, cause kama sijakosea hapo kapteni wenu mwenyewe alikuwa nje ya uwanja. Sasa unahisi timu bila kapteni kabisa inaenda hiyo?
Yeah, kulikuwa kapteni ndani, mkumwona kapteni?
Ah, mimi namzoea kapteni, nadhani kama sijakosea na Hoga Pogba na Joshua.
Alikuwepo.
Sasa hawakuwa ndani ya uwanja.
Ndio nakwambia hivi, labda ameumia. Uliza na kwanza Shaboy kijana au kucheza.
Kwa hivyo umetegemea timu kabisa itaendelea au vipi?
Nafikiri wanaumia. Ah, timu inaendelea vizuri sana tu.
Kwali.
Eh, kwa ligi timu inaendelea tena vizuri sana.
Ndugu mtazamaji, ndio tufikiria muda huu hapa ni Koboi TV, ulikuwa nami hapa Parui Mapesa. Tunazidi kupiga story moja mbili tatu na vijana wanaopatikana katika street ya Columbus. Pia ni mchezaji kutoka timu ya Young Dragon.
Yeah, naitwa yeah.
Ya kuona kama mchezaji tamsha wenyewe na neno la mwisho kwa mashabiki.
Yeah, naitwa MK Social Machine, tuzidi kufollow, kusubscribe na kufollow channel yetu hapo ya Koboi TV. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, challenge moja. Unaweza kusema kipi kikusikitishacho?
Ah, siwezi ndugu yangu, samahani.
Mwenyewe sana.
Alright.